Yeah.
So ndo maana nika
Unatumia mitandao ya kijamii vizuri sana kwa sababu vitu ambavyo unaviweka very positive, lakini waigizaji wengine kama wewe, wazuri kama wewe, ambao wana mashape kama wewe, wamekuwa wakituonyesha zaidi maungo yao kwenye mitandao ya kijamii.
Yes. Yes.
Wewe ukutana na madogo ambao walikuangalia kipindi hicho wanafanya vizuri na mpaka sasa hivi bado upo kwenye piki ile ile, wakiwa wanafanya hivyo vitendo, huwa unawashauri ama unaona waendelee, ndo kizazi kinahitaji hivyo?
Kizazi hakihitaji hicho hivyo, lakini huwezi kumfunza mtu kwa sisi tunavyojuana sisi ma artist, kwa sababu dogo tu akishakaa mjini kwa town, akishaingia kwa tao, basi anakuona wewe uliokaa kitambo alikuwa akikuangalia wewe, ni yeye yuko ushago, sasa yuko kwa tao, anakuona wewe hujielewi, wala hataki kusikiza, anajiona yeye yuko juu zaidi yako.
Yeah.
Kuna zile madharau venye ziko sasa, unaweza kupewa majibu mabaya bure, kama amefunzwa kufunzwa na mamake, utamweza mimi Dokii kwa tabia yake? Sezi, haiwezekani.
Haiwezekani.
Ni watu ambao hatusikizani. Ya, kwa hiyo tunaendana tu hivyo kimya kimya, kama vile unampiga mwizi, hataki mtu asikie.
Yeah.
Ya, kimya kimya unamwangalia tu na maisha yake aendelee. Atakayokutaka huko mbele basi atajifunza hivyo, atafunzwa hiyo na ulimwengu sasa venye anaishi.
Yeah.
But it's not me Dokii, ila mimi nitatumia sanaa yangu kwa kufundisha jamii, lakini sio kwa kufundisha msanii ambaye ametoka, kwa sababu hatusikizani.
Yeah, okay. Yeah, okay. Anajiona mwamba.
Najiona mwamba mare sasa inaga huyu nini ashazeeka. Wewe ukimwangalia mare, yes me age imeenda, lakini tukikaa mimi na wewe, but still I'm looking beautiful than you.
Ukimtazama unaona
Toa makeup zako hizo, toa nini zako, hebu tukae tukiwa tumetoka kuamka, au tuingizwe kwa swimming pool, twende kwa swimming to swim and then to talk, afu tuambie sisi ndo hapa, afu mzee na wewe binti utaonekanaje?
Hiyo.
Sasa jibu utajipatia hapo. Makeup si ishatoka hapo sasa, hiyo tumebaki natural.
Kweli.
Yeah.
Nilikuwa na siku moja ukiwa umemind sana, ilitokea nadhani kulikuwa kuna msiba na hukufurahisha namna ambavyo wasanii wetu wanaigiza mpaka katika maisha, yani maisha ya uhalisia pia wanaigiza. Ulimind sana kuona watu wachache kwenye msiba wakati kwenye sherehe tunaona wakiwa wengi wakishirikiana sana. Kilifuata nini baada ya wewe kuongea pale? Ni kwamba mlitengeneza umoja ambao unawasaidia sasa hivi au hakuna mabadiliko yoyote?
Hakuna mabadiliko yote, kama nilivyokuambia, huwezi kumfunza msanii wewe ukamshikisha adabu. Tunakuwaga tuna spirit hiyo, sio imetokeaga wapi?
Yeah.
That bullying ya kutosha.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo vile nilivyosema nilikuwa vile basi, lakini kuna watu walipokea vizuri, kuna mwingine alipokea, huyu anagombana kwa msiba.
Yeah.
Sikugombana kwa msiba, ila nilikuwa namkanya mtu kwa msiba.
Yeah.
Yes, this is not good. Haiwezekani eti ma-artist tuko zaidi ya 500 waigizaji. Amekufa mwigizaji mwenzetu, you know. Tuko pale, tuko jiko, niko mimi tu na wazee wazee walio, yani vile vibibi vinyanya vikongwe. Tuko kwa majiko pale tunabimbilika nayo masufuria kupika mandondo, kupika hizo maragwe sasa, maugali, manini. Alafu wao wamekuja wamepaka makeup, wamekaa mtaa pili, hawajakaa kwa nyumba ya msiba. Hivi hata umuulize eti, mwili wa Jengua imelala wapi? Haezi jibu.